Bwana, Waswahili wanasema kwamba pilau limeingia mchanga. Huu ni usemi ambao umeenda kureflect moja kwa moja jambo ambalo limetokea siku ya leo, na jambo hili ni zito kwelikweli baina ya watu watatu, baina ya SARAH TZ mpenzi wa zamani wa Harmonize, na BRIANA mpenzi wa sasa hivi wa Harmonize, na mtu mzima mwenyewe mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, inazungumza mita ile ya Salasala, na huu si mwingine basi ni Rajabu Abkali ama Harmonize. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo imetufikia muda sio mrefu hapa studio, ikienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa baina ya wao watu watatu, baina ya SARAH TZ, Harmonize na BRIANA siku ya leo katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, tuwote mwanzo hadi mwisho ili kujua kiundani zaidi juu ya habari hii kati ya watu hao watatu, wapenzi wakubwa kwelikweli wa Harmonize na Harmonize mwenyewe siku ya leo katika jiji hili la Dar es Salaam na katika mitandao hii ya kijamii ambayo imekuwa ikitupa habari nyingi sana kuhusu Harmonize na wasanii wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba mke wa halali kabisa wa Harmonize, basi utaweza kusahau kumtaja SARAH TZ ama Sala wa Harmonize. Bwana, huyu ni dada ambaye mwenye asili ya Kiitaliano, na pia tunafahamu kwamba bwana dada huyu ameshabahatika kufunga ndoa na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Na tunafahamu kwamba watu hao wawili hawakubahatika kupata mtoto yoyote katikati yao, lakini tuna wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa na mtoto mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Zuu, ambaye amekuwa akipatikana katika tunafahamu katika mama yule ambaye amekuwa ni Video Vixen ama ambaye anafahamika kwa jina la Chantel. Tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto mmoja wa kike na huo ni mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Zuu ama Zuena. Sasa kuna kitu ambacho kijakaa sawa siku ya leo, na jambo hili limewashtua watu wengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni kikubwa kweli kweli kinaenda kutokea ndani ya mwaka huu 2021, katika kumalizia mwaka huu mzuri kweli kweli kwa mwaka 2021, kumalizia mwaka huu na kuelekea mwaka ule 2022. Tukumbuke tu kwamba mwaka huu Harmonize ameweza kumintroduce mpenzi wake mpya kabisa ambaye yeye kama yeye ndio anamuita Queen of my heart, ama ndiyo malkia wa moyo wake wa Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akifanyia vitu vingi sana mrembo huyu mwenye asili ya Kimarekani kutoka pale nchini Australia, katika bara lile la Ulaya. Tunafahamu kwamba mwanadada huyu amekuwa akijihusisha na mambo ya urembo, na pia tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akijihusisha na mambo ya mitindo katika nchi ya Marekani na katika jiji lote lile na bara lote lile la Ulaya. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi zaidi, na kusaka sababu hii inatokea kutokana kwamba wapenzi hao wawili wa Harmonize kuna kitu ambacho hakijakaa sawa siku ya leo, na jambo hili limetokea upande ule wa SARAH TZ kutoka pale nchini Italia. Tunafahamu kwamba mwanadada huyu anatokea pale nchini Italia na pia vile vile makazi yake rasmi kabisa yapo katika nchi ile ya Italia, lakini tunafahamu kwamba amekuwa na mapenzi sana na nchi ya Tanzania, ndio maana hata jina lake limekuwa likifahamika kwa jina la SARAH TZ kwa sababu ya mapenzi ya nchi hii ya Tanzania. Sasa basi siku ya leo kuna kitu ambacho kimekaa sawa, na kitu hichi ni kwamba tunafahamu kwamba mwanadada huyu ametoka nchini Italia na ameweza kuingia jiji hili la Amos Makalla, jiji hili la Dar es Salaam siku ya leo, na siku hii ya leo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika visiwa vile vya Zanzibar katika nchi hii ya Tanzania. Kama unavyoona hiyo picha hapo, kuna location juu kabisa hapo. Ukiangalia katika location ya picha ya Instagram inaonyesha wazi kabisa kwamba yuko katika visiwa vya Zanzibar katika nchi hii ya Tanzania. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mwanadada huyu amekuja kufanya vitu ambavyo kama yeye mwenyewe SARAH TZ amekusudia, na pia vile vile baadhi ya waja wa Dar es Salaam na baadhi ya waja wa Tanzania wamekuwa wakiunganisha doti mbalimbali kutokana na kwamba mpenzi huyu wa zamani wa Harmonize amekuwa akiona wivu mkubwa kwelikweli kati ya BRIANA na Harmonize. Hivyo basi baadhi ya watu wanasema kwamba amekuja kuvuruga penzi la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA, ili mradi tu yeye kama yeye SARAH TZ aweze kupata nafasi ya kurudiana na Harmonize katika mahusiano ya kimapenzi. Tukumbuke tu kwamba SARAH TZ ndiye mke halali wa Harmonize, na alifunga ndoa kabisa, ndoa ile ambayo ilifanyika pale mitaa ile ya jiji hili la Dar es Salaam. Tunaona wazi kabisa kwamba ilikuwa ni ndoa ambayo ya kufunga mwaka katika miaka ile ya nyuma katika upande wa wasanii. Na tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi sana Vikionyesha uwazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wameonyesha kumfall in love katika mpenzi huyu mpya kabisa ambaye anafahamika la BRIANA, ukizingatia amefanyiwa vitu vingi sana mrembo huyu BRIANA, na kila sehemu ambapo Harmonize anapofika basi mrembo huyu yupo kushoto ama yuko nyuma ya Harmonize. Sasa jambo hili limekuwa likiwakera sana wapenzi wa zamani wa Harmonize, ukizingatia hata Kajala mwenyewe Frida Masanja amekuwa akionyesha wivu mbalimbali kwa kijana huyu Harmonize na kwa mrembo wake huyu BRIANA. Pia tunaona wazi kabisa kwamba hata mrembo huyu wa zamani wa Harmonize ambaye ni SARAH TZ amekuwa akichukizwa kwelikweli kwa vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, vingine kuonyesha uwazi kabisa kwamba Harmonize na BRIANA penzi lao limenoga na penzi lao limekuwa la moto kwelikweli kuliko msanii yoyote wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania, ukizingatia kwamba amekuwa mwanamke ambaye Harmonize amekuwa akimposti sana sana katika mitandao ya kijamii kuliko mpenzi wake yoyote ya nyuma. Hivyo basi siku ya leo watu wameunganisha doti 2 2 3 na kusema kwamba SARAH TZ ameshafika Bongo Dar es Salaam Tanzania na kwa ajili ya kuvuruga mahusiano haya ambayo yanakuwa ya moto kwelikweli kati ya Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA. Dondosha comment yako tuone kwamba wewe kwa maoni yako unasemaje. Je, ni kweli kwamba SARAH TZ amekuja kuvuruga mapenzi ya Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA ama sio kweli? Na pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia mchango mkubwa sana sana katika mafanikio ya Harmonize katika game hili la muziki wa Bongo Flava, basi SARAH TZ amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakimshauri Harmonize mambo mengi sana sana kuhusu muziki wa Bongo Flava na jinsi ya kujiendeleza katika muziki wake huu ambao unafanya wa Bongo Flava na kuwa kinara katika muziki huu wa kizazi kipya, muziki huu wa Bongo Flava. Hivyo dondosha comment yako tuambie, je, wewe kwa maoni yako unahisi ni kweli Sala amekuja kuvuruga mapenzi ya Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA ama amekuja kuenjoy na kumalizia mwaka wa 2021 katika nchi ya Tanzania katika visiwa vile vya Zanzibar, ama wewe kwa upande wako unaonaje? Na pia nikumbushe tu kwamba je, wewe utuambie, je, ni sahihi kwa Harmonize kurudiana SARAH TZ ama ni bora aendelee na mpenzi wake huyu wa sasa hivi ambaye ni BRIANA kutoka pale nchini Australia katika bara lile la Ulaya? Na pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi kuonesha ishara za mapenzi ya dhati kabisa kwa mrembo wake huyu BRIANA kuliko mrembo yoyote ambaye Harmonize alikuwa naye huko nyuma, kama kina Kajala Frida, kama kina Chantel, kama kina SARAH TZ katika kipindi hicho cha nyuma katika mahusiano yao hayo ya kimapenzi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika pande zote hizi, katika upande ule wa SARAH TZ, katika upande wa Harmonize na katika upande mzima wa BRIANA. Tukumbuke tu kwamba BRIANA anakula la kweli kweli, na katika penzi lake jipya kweli kweli la Harmonize, basi Harmonize amekuwa akifanya enjoyment kubwa kweli kweli na mrembo wake huyu BRIANA katika nchi hii ya Tanzania, na limekuwa ni kapo bora kweli kweli katika mwaka huu 2021 katika upande wa wasanii wa hapa Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu hili ambalo tumeongea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.